Yes, haya bana, noma sana. Wale wawili Mtube au sio bana, Twa Mabantu na Mu Mabantu wako hapa hivi bana, vibe limekuwa kubwa kinoma noma, na sasa hivi ni dakika za mwishoni kabisa baada ya show kubwa kabisa kabambe ndani ya kisiwa cha burudani MJ Executive Ranch. Eh bwana, kwaje?
Bless sana bro.
Kama kaa.
Alhamdulillah, mshukuru.
Naona show ilikuwa kubwa.
Ah, kabisa, kabisa.
Eh bwana, kwaje?
Mungu ni mwema bro.
Unyama mwingi.
Alhamdulillah brother.
Naona umepoa kaka. Wazee wa vibe.
Ah, kabisa.
Vibe linakubali kwa sababu mnafanya vitu tofauti, sio?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu rahisi kupokelewa na mashabiki kila sehemu ambayo tunaenda. So ni bless kwetu na ni kitu ambacho tunaahidi mashabiki zetu kadri wanavyozidi kutusupport na wanavyozidi kuonyesha mapenzi kwetu, basi ndio watakavyozidi kuona vitu vizuri zaidi.
Okay. Goma la mwisho mmeachia King'ang'a, mmemaanisha nini?
Nafikiri King'ang'a ina relate kwa kila mtu ambaye anatia mkazo katika kile kitu ambacho anaamini kinampa furaha au anachokitaka. So ina relate kwenye mapenzi na iti kwenye kutafuta pesa na imani kila kitu kiking'ang'ania basi lazima utakipata. So King'ang'a ina relate humo kote.
Mzee baba, mmekuwa na kolabo sana nyingi sana na Baddest. Uhusiano wenu na Baddest ukoje?
Tuna collab mbili actually, ila kwa bahati nzuri zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kumtofautisha kwamba tuna collab nyingi. Ni chemistry nzuri, ni biashara au sio? Ni kitu kizuri kuona watu wa yani vipenzi vya mitaa au sio? Then tunakuja kufanya jambo letu, linakuwa linapokelewa kwa ukubwa, kwa sababu sio kila wasanii wakubwa wanapokutana basi chemistry zinaweza zika unyama au sio? So alhamdulillah imetokea kwamba sina baada tukifanya kitu kinakuwa kikubwa, na inshallah tutegemee kazi kwa mwaka huu pia.
Kuna utofauti wa makundi mengi. Mabantu ni watu ambao ni kama ndugu au ni ndugu kweli? Tutamani tukujue.
Ndugu mtoto bwana mdogo.
Ndugu kabisa. Ndio maana kuvunjika kwenu sio rahisi.
Inaweza sio hii sababu au sio, kwa sababu tumeona makundi mengi ya kiandugu ya P Square na wengineo au sio, walikuwa wanagombana au sio? But naamini ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe au sio, na tunachukulia hii kama biashara. Sina kitu kingine ninachokitegemea zaidi ya muziki wangu au sio. Kwa hiyo naamini kabisa kitendo cha mimi kupishana na Kajo na ninapishana na ugali wangu, si ndio? Kwa hiyo maybe tunaweza tukabishana, anaweza kabishana Twa na Mwalami, ila hawezi kubishana Mu na Twa au sio? Yeah.
Mwanangu, zilisikika mna collab WCB kama mbili, ilishia wapi?
Collab zipo, all in all time ndo kila kitu. Kila mtu ana schedule yake na nafikiri kama kwa upande wetu ratiba zetu ama schedule yetu ikiwa sawa na upande wa brother ikiwa sawa, basi watu watapata kusikia kazi.
Okay.
Yes sir.
E bwana, noma sana. Kitu ambacho huwezi kusahau kule kwa Mkubwa na Wanawe ni kitu gani?
Ile ukiamka mziki, ukilala mziki, mnashinda mziki, ushasoma kwa sababu pale palikuwa ni chuo. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoongeleka asilimia 90 zaidi ya mziki. Asilimia 5 ni swala la kula, asilimia 1 ni kupumzika, asilimia nyingine ya kulala. Ukiamka vile vile ushasoma. Kwa hiyo asilimia 90 ilikuwa ni maisha ya mziki tu. So hicho ni kitu ambacho pekee. Sasa hivi of course naweza kanaishi mziki but naweza nikasema alhamdulillah tunaweza kusema tumejipata. Kwa kuna nafasi, kuna kila baadhi ya vitu vinajiendesha vyenyewe. Ushasoma sijui bro. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi iliyokuwepo, but kitu pekee ambacho naweza nikakimisi kuwa naye ile ambayo kuamka mziki unalala mziki ni kitu ambacho naamini kabisa ndio kimetujenga mpaka leo kuona Mabantu bora, kwa sababu tuliweza kuishi pamoja si chini ya watu 20 au 30 kwenye nyumba moja pasipo kugombana, pasipo kufanyaje. So leo ndio maana inaweza kaa sio rahisi kuona Mabantu wakigombana. Yeah.
E bwana, tunashukuru kwa time yako.
Eh bwana, shukrani pia my brother.
E bwana, shukrani kwa time yako.
Bless sana bro.
Tuna mengi ya kuzungumza lakini wamechoka sana bwana, show zimekuwa nyingi. Sema brace, usisahau ku turn on notification ya Mbwene Online TV. Shega sana. E bwana, nyuma ya kamera mwanangu anaitwa Eli Mnyama.